Nafasi ya udiwani tuna kata 122, lakini kata ambazo tumepata wapinzani ni kata 31. Kwa hiyo kata 91 zote wagombea wetu wamepita bila kupingwa, lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tunaelekeza wanachama, viongozi na wagombea kufanya kampeni kwenye maeneo yao, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Yaani tunatamani tupate ushindi wa kimbunga ili kumheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanyia mkoa wa Geita. Aone kweli wana Geita tuko pamoja na yeye, na aone kweli Geita ni ya kijani. Lakini pia kwenye nafasi ya ubunge tunayo majimbo 9, lakini majimbo mawili tu ndio yamepata wapinzani. Tunao wapinzani wa chama cha CUF pale Mbogwe na ACT. Lakini pia tuna wapinzani wa kutoka chama cha Chauma pale Katoro na ADC. Kwa ni hao. Majimbo mengine yote wagombea wetu hawana wapinzani. Yaani kwa maana ya jimbo la Bukombe kwa naibu waziri mkuu naye hana mpinzani, lakini anaendelea na kampeni na atafanya kampeni za kisayansi na kampeni kubwa sana. Tumeona pia wakati anachukua fomu, nadhani mlishuhudia mafuriko ya watu yalivyokuwa. Kwa hiyo pale, lakini pia Chato, kwa maana ya Chato Kaskazini tunaye mgombea wetu Koloneli Magembe, lakini pia Chato Kusini tunaye Lucas Rutandula ambaye pia naye hana mpinzani. Tunaye Dr. Jafari pale Busanda naye hana mpinzani, lakini tunaye mgombea wetu Chacha Mwita Wambura hapa mjini naye hana mpinzani. Kwa hiyo Nyang'hwale pia vile vile na mgombea wetu Hussein Nasoro Amal naye hana mpinzani. Lakini kote kule tunakwenda kufanya kampeni za nguvu kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinakuwa za kimbunga.